It's Micah E on the beat.
Hey, this one na Sara Sara. The beat is tarantana. It go make you manya manya. Ines is in manya manya. Oh yeah, make you ricotta ricotta, mama Africa ricotta, hey. Make you dance, yeah, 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 yeah. Everybody ricotta ricotta, mama Africa ricotta, hey. Make you dance, yeah.
Eneo la uzalishaji. Eneo hili litaendelezwa kwa viwanda vikubwa na vidogo, karakana na maeneo ya kuhifadhia bidhaa mbalimbali, yani warehouse au godowns. Na nne, utunzaji wa mazingira. Katika eneo la mradi kuna maeneo maalum yaliyotengwa kwa ajili ya kupanda miti ili kuhifadhi mazingira. Maeneo hayo ni pamoja na green parks, hifadhi za mito na akiba za barabara. Usimamizi na uendelezaji wa eneo la mradi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge Kitaifa 2014. Mpango huu ni wa miaka mitatu kuanzia mwaka 2013 hadi 2015, ambapo utatekelezwa kwa kutumia mkopo wa benki ya TIB na baada ya hapo utajiendesha wenyewe. Aidha, jumla ya viwanja 3000 vinatarajiwa kupimwa kwa awamu tatu. Kila awamu inakadiriwa kupima viwanja 1000. Hadi sasa jumla ya viwanja 1010 vimeshapimwa na barabara zenye urefu wa kilomita 47 zimechongwa. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge Kitaifa 2014, kwa heshima na taadhima, tafadhali unaomba sasa uzindue mradi huu.
Mpango wetu wa Mabwepande. Ramani iliyoko hapa ni ramani ambayo inaonyesha kama mlivyosikia, tunahitaji kuweka viwanda ili watu wasiende mjini kutafuta kazi, lakini watoke mjini waje huku kufanya kazi. Eneo hili ni la viwanda na lenyewe liko karibu na msitu ule wa Mabwepande. Na eneo lingine ambalo tumeambiwa kwenye risala ni eneo la makazi. Eneo la makazi ni hili mnaloliona lina rangi za njano hili, na sasa hivi mahali tulipo ni hapa. Na eneo lingine ambalo mmelisikia ni eneo la kutunza mazingira, Green Park, ndio hii mnayoiona ya kijani. Lakini pia tumeweka eneo kubwa huku kando kando ya mto wa Mpiji, tutapanda miti na kutunza mazingira. Pia eneo lingine mlilosikia ni eneo lenye huduma za kiuchumi na huduma za kibiashara. Eneo hili tunaliita kitovu cha mji, ndio eneo hili mnaloliona, ramani yake kubwa ni hii ambayo ndio hii hapa tena. Lakini katika eneo hili tumeona kwamba tuweze kufanya ubunifu ambao utaonyesha sura ya nembo ya halmashauri. Nembo yetu ni hii hapa, na ukiangalia umbile la barabara na mpangilio wa viwanja inafanana kidogo kama sio sana na nembo ya halmashauri. Ina maana katika ujenzi watu watakao kuwa wanajenga eneo hili juu ya mapaa watakuwa na rangi hizi ambazo zitaonyesha kwamba ni nembo ya manispaa. Alafu eneo lingine, kitu kingine ambacho tunataka kifanyike ni kwamba ujenzi tutasimamia ujenzi, na katika ujenzi tuna aina za ramani tumeziandaa hapa ambazo zitajengwa katika viwanja vyenye matumizi tofauti na ukubwa tofauti. Eneo la kwanza ni hili hapa, inaonyesha itakavyoonekana huo mji ukiwa umezungukwa na miti, lakini pia ikiwa imepangiliwa vizuri. Ni eneo la low density. Kujikana kwa mbele nyumba tutataka zifanane hivi na hivi hapa, na eneo lile lenye ujazo mkubwa, yani viwanja vidogo vidogo vitajengwa nyumba za aina hii hapa, hii hapa ndio viwanja vidogo. Kufikia hapo naona niishie hapo. Asante sana.
Mabwepande we! Sasa mimi naamini meya upo, naibu meya.
Square mita moja kutokana na gharama ambayo tunalipa compensation, kwa sababu hizi pesa tulizopata mkopo ni kwa ajili ya kulipa fidia, na ukiangalia upana wa barabara ambao tunachonga na uzuri wa mji tutakaojenga na open space tutakazoacha, hakuna faida yeyote ambayo halmashauri inapata katika mradi huu zaidi ya kwamba tutatoa huduma. Kuna maeneo ya shule, kuna maeneo ya makaburi ambayo yote haya yataachwa wazi na hayatanunuliwa.
Barabara zenyewe umeziona ziko za mita 30. Kwa kweli huu mji baada ya miaka 5 utakuwa ni wa aina ya tofauti kabisa. Lakini cha msingi sana ni hicho alichokisema kwamba ubunifu huu unaacha maeneo ya kazi. Sasa hivi tuna tatizo kubwa sana, vijana hawana ajira. Hawana ajira kwa sababu hakuna kazi za wao kufanya. Lakini tutakapo tumeacha eneo kubwa kwa ajili ya viwanda. Viwanda vikija huku ni kwamba kazi zitapatikana. Na sio hilo tu, tunajenga shule ya vocational school ambayo itazalisha wafanyakazi wa hivyo viwanda, itajengwa na manispaa. Iko eka 25 kwa ajili ya hiyo kazi, eka 52. Alafu huku kutakuja ule mradi wa mtukufu Rais wa Sunderland kujenga Football Academy inayojengwa na klabu ya Sunderland, itajengwa Mabwepande. Kwa hiyo unaona vitu gani vinakuja kujengwa, ni vitu vingi ambavyo vitajengwa. Mradi wa Sunderland utafanywa, mradi wa Football Academy utajengwa kwa shughuli hii. Kwa hiyo baada ya miaka 5 eneo hili litakuwa tofauti kabisa, na ni pesa nyingi sana, na nadhani hakuna katika miradi yote utakayotembelea nchi hii mradi wenye thamani kubwa uliofadhiliwa na halmashauri yenyewe kama huu wa Mabwepande. Naomba kuwasilisha.
Kinondoni oye! Kiongozi wa mbio za Mwenge utaamini kabisa sasa.
Lakini viwanja ambavyo tumevigawa kwa watu ni viwanja 850. Katika awamu ya kwanza waliokuwa wamelipia ni takriban watu walioomba ni 3,000, waliopata ni 850, waliolipia katika awamu ya kwanza ni kama watu 450, 500. Kwa hiyo kuna viwanja ambavyo vitarudiwa, wale ambao walikuwa wamekosa, sisi hatuuzi fomu. Waliokosa awamu ya kwanza fomu hizo hizo tunakwenda nazo awamu ya pili na ya tatu. Kwa hiyo hatufanyi biashara ya fomu. Ila viwanja low density vinavyoanzia square mita 1,200 ni karibu milioni 14. Vile vya katikati vya kuanzia square mita 600 kama milioni 6, na vile vidogo vyenye vya ujazo mdogo ambavyo ni vya square mita 300 vyenyewe vinauzwa shilingi milioni 3 mpaka milioni 5. Kwa hiyo unashona nguo kwa unashona suti kwa kitambaa ulichonacho. Yaani hela yako ulionayo ndio itakupa kiwanja unachokihitaji. Naomba kuwasilisha. Limeelezwa kwamba kuna eneo litakuwa kwa ajili ya urban agriculture. Tutakuwa na kilimo cha mjini. Eneo hili ni kubwa ambalo nalo tunasema tumelilipia, lakini halitakuwa itakuwa mali ya halmashauri, na kwamba utakapokaa hapa utakuwa unaweza kukodi sehemu kwa ajili ya kulima, utakuwa na extension officers, utafanya kilimo chako. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye atakaa bila kazi. Tunataka tuhakikishe, na sio hiyo tu, kuna hapa eneo la pochi, wale wanaofanya shughuli za ufugaji. Utakaa nyumbani kwako, utakwenda kwenye eneo lililokodisha la halmashauri, na wafanyakazi wa halmashauri, madaktari wa mifugo watakuwepo, ambao watakuwa wanaangalia shughuli hizo na kutoa huduma maeneo hayo, na halmashauri itafanya juhudi mpaka ya marketing ya products zitakazotoka. Kwa hiyo na hakika mradi huu kama hautatupa ushindi Kinondoni mwaka huu, sijui mradi gani utatupa ushindi. Asante.
Kwa kumbukumbu hiyo na pia kumfahamisha Mheshimiwa Rais nini ambacho mtakuwa mmekiona. Asante na karibu. Asante. Naomba usogee hapa kwa dakika moja tupate maelezo kwenye ramani. Chidaga na wenzako wanaohusika watoe maelezo kwa dakika moja. Mbaga, asante. Wakati ndugu Mbaga anaendelea, ndugu wananchi, kiongozi wa mbio za Mwenge akimaliza hapa anakwenda hapo Wazo kwa ajili ya kufungua ofisi yetu ya kata, alafu anakuja pale Tanganyika Packers kwa ajili ya mkesha Kawe. Kwa hiyo naombeni sana Mabwepande, tukusanyike wote pale tuweze kupokea ujumbe wa Mwenge. Mabwepande we! Mambo yenu nayaona, hongereni sana.